Jamani, ndugu yangu, ni pazuri hapa ndugu yangu. Tabasamu kwanza, tumefika mahali sahihi ndugu yangu. Tabasamu. Tazama mazingira yetu.
Sikia, tukae kwanza hapa tupumzike.
Jamani, naona kama tukufanya maamuzi sahihi.
John, unaweza kunishirikisha mipango yako tutakapotoka humu?
Mimi na mambo mengi sana. Nishatoka humu, nina mipango mingi sana ya kufanya.
Naamini nitatoka humu salama, na nikiwa karibu yako najihisi nipo sehemu salama zaidi.
Usijali, tupo pamoja.
Joyce, mara kwa mara inaonekana upo unanitenga. Una tatizo gani wewe?
Jack, nikwambie mara ngapi kama sipendi mazoea na wewe? Kwa unapenda kuwa msumbufu? Hebu kuwa mwelewa basi.
Ina maana kupenda imekuwa usumbufu. Sikia, nafanya yote kwa sababu nakupenda na nimekuwa msumbufu kwako kwa sababu nakuhitaji. Nipe nafasi basi.
Kaa mbali na mimi Jack. John, nilikuwa naomba kukaa karibu na wewe. Sijui umeniruhusu?
Bila shaka Joyce, hebu kaa karibu.
Hivi wewe, kipi kimekutoa huko ulipokuwa nakuja hapa?
Sikuja hapa kwa ajili yako. Mbona uso vile?
Unasemaje wewe?
Hebu acheni kurumbana basi.
John, Alice ndiye mchokozi.
Hapana John. Joyce ndiye mchokozi kwa sababu sijui nini kimemtoa huko na kuja hapa kuja tu kuharibia watu mudi zao.
Oh, rafiki yangu jamani, wewe unaonaje? Tazama mwenzio anavyogombania na wanawake wazuri, wote wako sambamba.
Sikia, kama una kiamana cha kuongea, ufunge ile mdomo yako, maana itakuja kukuponza.
Haya, mdomo koma, msamee tajiri.
Wengine wako wapi?
Rola sijui amekimbilia wapi, ila Hadija hatuko tena naye duniani.
Mbona Hadija huyu?
Mbona Hadija huyu? Ah, wewe huyu si Hadija.
Hadija.
Wewe huyu si Hadija.
Pia nimekuita hapa kukupa onyo. Kaa mbali na huyo binti kwa usalama wa maisha yako.
Sikia, haunitishi kwa lolote lile.
Jamani, huyu jamaa amekuwa yuko kwambia nini pale jamani?
Achana naye.
Jamani, mimi sioni kama jamani mtu mzuri, kaa mbali na maisha yake. Mwanangu, nasikia usingizi.
Nami pia.
Ni kama watoto humu wanasikia usingizi, ingawa ni mchana.
Sikia, humu ndani hamueleweki. Saizi ni usiku, ila si tuko naona ni mchana.
Ah, ndo maana yake nimesikia usingizi. Usiku njema ndugu yangu.
Ah, kwako pia.
Okay, naweza kalala hapa.
Haina shida.
Naona nije nikupe kampani kama hautojali.
John, mpaka saa hizi sijui kakaangu alipo na sijui kama atakuwa yuko sehemu salama.
Alisha, usijali, kakako ataonekana tu. Huenda kuna sehemu ambao walitokea wao. Usijali, wataonekana.
Nasikia usingizi.
Usingizi?
Ndiyo.
Ah, okay. Lala hapo.
Wewe imekuwaje mpaka nimelala pembeni yako?
Kwani nimekukula au?
Umesikia hiyo sauti?
Ndio, twende tukaone.
Butunda. Butunda.
Unanitosha kwenye ndoto langu mimi. Niache wana.
Butunda. Butunda.
Mbona umesha kucha? Unanionea jamani, kunikatisha kwenye ndoto langu. Hani kuna nini? Wenda wanapata jiwe la maajabu. Inawezekana. Subiri na mimi nikwende, nisitoke mkopi. Ngoja mimi niende.
Usitogope tafadhali.
Jamaa wangu, na wewe ulikuja tafuta jiwe la maajabu?
Nisaidieni jameni.
Huyu jamaa tusimsaidie, sio mtu mzuri.
Hii, kwa nini?
Oya, naombeni, ukaka sio mtu mzuri, tusimsaidie.
Hivi wewe una akili kweli? Hivi ingelikuwa wewe ndio ambao uko unaomba msaada alafu uambiwe hivyo, ungejisikiaje? Acha hizo basi.
Amini ninachowaambia, muulizeni kwanza amefikaje humu.
Ndugu zangu, mimi sio mtu mbaya. Nakumbuka tu mara ya mwisho tulienda kwa mganga, alafu sijui nimefikaje humu hata mimi.
Unamsikia sasa? Oya bro, hebu nyanyuka.
Oya, hata na mimi simwamini huyu, atakuwa ni mzuka huyu. Achana naye, tuende zetu.
Unasemaje wewe?
Samani na wewe kaka, nimesema yeye ni mzuri. Tazama yeye ni Samboi.
Msaada!